Na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambapo kulikuwa kunafanyika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam kati ya wenyeji Yanga dhidi ya Geita Gold, ambapo Yanga wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali baada ya kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti kufuatia dakika 90 kumalizika kwa sare ya kufungana mabao bao 1-1. Na kama unavyoona ni umati wa wanachama wa Yanga ambao wamejitokeza katika uwanja huu, na hapa namuona mwanadada. Dada, habari?
Poa.
Mambo vipi?
Fresh.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mary Nyankena.
Mary nani? Mary, unazungumziaje mchezo wa leo kwa jumla?
Kidogo nife pressure. Mchezo ulikuwa mgumu mgumu mgumu, lakini tunashukuru wachezaji wetu wamejituma. Tumeonesha ukubwa.
Unadhani ugumu wa mchezo ulikuwa ni sehemu gani hasa?
Wale wamekuja wamejipanga vizuri. Wametukaba, wametukamia. Yani mechi ilikuwa ngumu sana, wametukamia, lakini all in all tumeshinda mechi, tunamshukuru Mungu, tumesonga mbele. Tunasubiri anayeshinda nusu fainali tukutane basi tushinde.
Mmetinga sasa Na mshindi sasa kati ya Simba na au Pamba ndio mtakutana katika hatua ya nusu fainali. Unadhani unatamani kukutana na nani?
Tunamtaka Simba.
Kwa nini Simba?
Tunataka tumuoneshe ukubwa wa Yanga. Maana kila siku anasema sisi si wakubwa, sisi tunaenda si wapi huko, wanaenda kudanga huko nje. Sisi tunataka tumuoneshe sisi ni wakubwa kuliko yeye.
Uogopi kama Simba anaonekana kama ashapotea kwenye ligi hivi atahitaji kulipiza kisasi pindi anapokutana?
Hatuogopi. Hatumuogopi. Sisi kama Yanga tuna timu yote ile inayokuja tumejipanga tutacheza nayo.
Baada ya mchezo wa leo sasa mechi inayofuata ni dhidi ya Simba. Nini ambalo unaweza kuzungumzia pia kwa kifupi?
Mechi inayokuja kaka ishaisha. Yaani mechi ilishaisha kitambo. Sisi tunachokuja kufanya ni kukamilisha ratiba tu pale Taifa, tukabidhiwe kombe letu basi. Hakuna mechi pale. Tushamaliza mechi.
Asante sana.
Asante.
Labda tumsikize huyu naye ambaye alikuwa anasema na definition ya Mayele, sasa tujue definition ya Mayele nani. Mambo vipi kaka?
Safi, mambo vipi?
Safi sana. Nani?
Uko bwana Maida OG, Maida_OG Instagram, sawa? Na definition ya Mayele hapa ambayo nawapa wale makolo kwamba Mayele is a branch of science which deals with makolo and her friends. Asante sana.
Maana yake nini?
Eh?
Maana yake nini?
Mayele ni tawi la science ambalo linadili na makolo pamoja na mashoga zake.
Shukrani kaka.
Nashukuru sana.
Matokeo kiujumla kimchezo umezungumziaje? Performance ya timu yako na wachezaji kwa jumla?
Timu yangu mimi kusema kweli naiamini, iko vizuri kabisa. Yaani tarehe 30 mbona tunawapiga tunachukua kombe bila kila chochote.
Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba unamfunga Simba?
Kwanza hawana watu. Huyo Morrison cha mtoto tu mbele ya Mayele, mbele ya Makambo, Saido, hakuna kitu.
Dada, habari? Dada, mambo vipi?
Shwari.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Amana.
Amani.
Amana.
Amana. Unazungumziaje mchezo wa leo kijumla?
Mchezo mgumu kwa sababu Geita kila tukikutana nao na kwa wagumu sana. Na wako vizuri kusema kweli. Tunashukuru kupata pointi 3 kuendelea mbele basi, lakini mchezo kwa mgumu.
Mchezo sasa unaofuata ni Simba. Unaozungumziaje kwa ajili sana jinsi ambavyo unaona wapinzani wako?
Nao pia utakuwa mgumu, sio mwepesi vile vile kwa sababu Simba tunawajua, lakini na imani tutawafunga.
Kitu gani ambacho kinakupa imani ya kuwafunga?
Timu yangu iko vizuri, japokuwa kocha wetu amepanga mipango, amempa kadi nyekundu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutawafunga.
Raundi ya kwanza pia mlikuwa vizuri lakini mlitoa sare. Huoni kama pia ni mechi hizi ya wazi tabiriki?
Na kila msimu raundi inakuwa Simba mwenyeji, tunatoa sare. Raundi ya pili tunakuwa si wenyeji, tunawafunga. Tushachukua pointi 4 kwa Simba.
Na leo pia ukiangalia matokeo yao kule polisi wamezalishwa sare. Unazungumziaje?
Matokeo yao mazuri. Si polisi tu wenyewe wamekosa nafasi, wamepata nafasi nyingi wamekosa kushinda. Simba mwenyewe leo kalegea kabisa.
Nashukuru sana.
Asante.